Kwingineko, wakaazi wa eneo bunge la Navakholo, kaunti ya Kakamega, wanalalama kuhusu hali mbaya ya barabara katika eneo hilo. Wakazi hao waliandamana barabarani kuhimiza viongozi wa eneo hilo kuingilia kati kwa kuhakikisha kwamba barabara hizo zinakarabatiwa haraka.
Ni hali mbaya ya barabara ya Navakholo kuelekea Kakamega. Wakazi hao walioghadhabika huku wakifananisha barabara hii na shamba, waliamua kupanda migomba na miwa kama ishara ya malalamiko yao kuhusu hali duni ya barabara. Wakazi hao wanadai barabara hii imekuwa katika hali mbaya kwa karibu miongo 3 sasa.
Tumesumbukana miaka na miaka kwa hii njia, watu wanaanguka, watu wanafanya nini tena. Sasa hata ukipanda pikipiki mafuta inaishia hapa, mafuta yenyewe ndio hiyo imepanda. Sasa uchumi hatujui inatupeleka wapi, na hii shida ya barabara.
Na sasa hii miaka yote na hii barabara haijaitengenezwa tangu Kulundu, barabara haijaitengenezwa.
Wafanyabiashara kwenye soko la Bushiri walisema hali mbaya ya barabara hiyo imeathiri pakubwa biashara zao.
Kutoka Navakholo barabara kutoka Navakholo kwenda Kakamega ni mbovu. Biashara yetu kama sisi potapota ni biashara ya potapota, lakini imechukua masaa 3 kutoka Navakholo kufika hapa Ingotse.
Hizi leo biashara iko Bushiri, watu wanaenda Bushiri kwa kufanya biashara, lakini kuna wengine wamegwama, hawezi enda, hata lori ndio hii imegwama, haiwezi enda Bushiri, so biashara imegwama leo.
Ukweli tunasumbukana, hii njia ni chafu na tunalia wamama, tuna biashara, hatuwezi kutembea kwa hii barabara.
Sasa wanamtaka mbunge wao Emmanuel Wango kushirikiana na serikali ya kitaifa ili kuhakikisha barabara hiyo inarekebishwa.
Kwa hivyo tunaomba serikali yetu mpya hii wajaribu sana watutengenezee kwa hii barabara ya kwenda Navakholo, sana sana hapa Ingotse.
Tunaomba Mheshimiwa Rais mwenye ako mamlakani kwa sasa atushughulikie hii barabara kupitia kwa MP wetu Wangwe.
Trevor Ngendo, Dira ya Magwiji.